Chama cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chaurembo oye! Diwani oye! Ndugu zangu Wanambagala, mimi sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu viongozi walionitangulia wameongea mengi, na sisi watu wazima wenye akili zetu timamu, mengi yale yaliyoongelewa tumeyasikia. Mimi nataka nisisitize mambo madogo sana, nikiwa mwenyekiti wenu mlionichagua, mwenye dhamana ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinakwenda vizuri kwenye wilaya. Wanambagala, nikuombeni tusaidiane kukijenga chama Mbagala na Temeke kwa ujumla. Tusaidiane kukijenga Chama cha Mapinduzi wilaya Temeke, zaidi Mbagala. Mimi nichukue nafasi hii kwanza kuwapongeza, nawapongeza kwa kazi nzuri ya usajili wa daftari la wanachama. Hongereni sana, kwamba katika kata 23 imekuwa kata ya 11, si jambo dogo, na nadhani yamefanyika haya kwa sababu ya mshikamano na ushirikiano uliokuwepo. Ndio ninachoamini mimi kwamba tulikuja hapa na secretariat tukaongea, lakini na kamati ya siasa, baada ya wakubwa hawa kuwaweka vizuri na kuwapa masharti yetu sisi kama viongozi wao wa ngazi za juu, mkashirikiana nao nyinyi, hatimaye tukafika mahali pazuri kwenye zoezi la usajili. Hongereni sana sana sana. Lakini mimi nataka niseme viongozi wa Mbagala kwamba mimi ni mzazi. Mara nyingi mzazi mwema ni yule anayejitahidi kuhakikisha watoto wake wanakaa sawa na salama wote. Mimi nafahamu mengi mengine kulikoni mnayoyafahamu nyinyi, lakini kama viongozi wenu, mama yenu mlionichagua mpaka leo niko hapa mbele yenu, na kuombeni jengeni umoja zaidi kwenye kata ya Naumia na nakereka, Mbagala we Mbagala, Mbagala we Mbagala, kuna nini? Kipi kinachogombaniwa wakati kila mtu ana nafasi yake, kila mtu anajua majukumu yake kwa mujibu wa katiba? Wapi? Hebu mwacheni mbunge afanye kazi za kutuletea maendeleo, atekeleze ilani tuliyompa. Mwacheni diwani huyu afanye kazi, atekeleze maendeleo ya ilani tuliyompa. Mheshimiwa Chaurembo hapa alipokuwa anaongea alikuwa anamsifia sana Rais Samia Suluhu Hassan. Uongo kweli? Mbona hakujisifia mwenyewe akasema hela hii mimi nimeleta, nimefanya hichi, nimeleta? Kwa sababu anajua wajibu wake kwa mujibu wa katiba. Sasa tuwape nguvu wawakilishi wetu kuanzia kwenye mitaa, udiwani mpaka wabunge. Ndugu zangu, wakati utafika. Ukifika huyo mwenye mbeleko yake ya kazi hupangwa na Mwenyezi Mungu. Leo hii unaweza ukamfanyia mtu au mwenzio mabaya kwa ajili huelewi kwamba Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Kesho Ukaja ukaona aibu, ukashindwa hata kumsalimia. Na kwa bahati nzuri binadamu tunategemeana. Kwa hiyo mwenezi wa kata, acha kulalamika. Ukilalamika utaonekana na wewe ni sehemu ya tatizo. Unanielewa? Yes.